Mkutano wa 66 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa umeanza leo mjini New York, Marekani, ambapo wakuu wa nchi wanachama wa umoja huo wamekwisha wasili kushiriki mkutano huo, akiwemo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Jakaya Kikwete. Mwanahabari wetu Steven Chua anaripoti zaidi.
Kwenye mkutano wa ngazi ya juu ya Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuhusu tatizo la lishe duni, Rais Kikwete amesema hali hiyo imechangiwa na umasikini na ujinga, na kwamba kama dunia inataka kuondokana na tatizo hilo, lazima kuendeleza uwekezaji katika elimu na kuimarisha mikakati ya kupambana na umaskini kwa nchi zinazoendelea. Hata hivyo, Rais amesema bila uongozi mahiri na nia ya kweli ya kisiasa kujikita katika kumaliza tatizo la lishe duni, itapita miaka mingi kukiwa bado na ripoti za vifo vya watoto kutokana na lishe duni. Akizungumza katika mkutano mwingine wa ngazi ya juu wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa akiwa kama mwenyekiti mwenza wa kamati ya kusimamia uwajibikaji katika kutekeleza maazimio wanayojiwekea kuhusu afya ya mama na mtoto, Rais Kikwete amesema Tanzania inatekeleza kwa vitendo azma ya kupunguza vifo vya mama na mtoto kwa kuimarisha mifumo ya utoaji huduma za afya pamoja na mikakati ya kudhibiti malaria kwa kutoa vyandarua kwa kila Mtanzania, kazi ambayo inaendelea na imeanza kuonyesha mafanikio kwa kupungua kwa vifo na maradhi ya malaria. Katika mkutano huo uliohudhuriwa na wadau wa maendeleo na wanaharakati wa afya ya mama na mtoto, Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Ban Ki-moon ameeleza nia ya kuomba Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa kuendeleza ajenda ya afya katika kipindi kijacho. Kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa hapa New York, Steven Chua, ITV.